Kaketar komosta nebo zawadi.
Sasa tumebaki na nataka nilete tu familia
Kityo family
ndio waweze kusema, kusalimia ishe,
sikobit komwa akokotis
alafu mahali imebaki sasa makuhani watakuja.
Koikakotar yoton kokochi makuhani.
Kwa hivyo ndugu Samuel, na wakati huu nataka ni wewe ukuje.
Samuel, kakisomin inyon.
Baba ndio huyo amefika.
Kandoindet ko nekakoit.
Hebu kuja tujue kama umemkaribisha.
Nyon sikeker kot kaitach.
Unaweza kuja na jamii yako,
Obwan ak family neng'ung sikokotishe,
msalimie, mseme yale inaweza kuwa iko,
asomwa tuguk cheng'etunotin
alafu tuendelee.
Sikobit ketestai.
Karibu sana.
Otokotin.
Yes.
Basi madhabahu ambayo yamekalia na askofu mkuu, mama wetu kuu, na viongozi wote wa kanisa letu ya Israeli, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Jambo jambo, jambo ya furaha yangu ni kuwakaribisha katika jina la Yesu.
Inendet ko
Hii ni boma yenu. Mungu amewafanya mkuu hapa siku ya leo,
Ayai Jehova tomi betutab raini.
na Mungu atatenda mema katika maisha yenu pia na maisha yetu kama jamii
Yae Jehova nemie en sobeng'wong akot koyai obur en boiboiyet En kainetab Jesu.
katika jina la Yesu.
Mrembe Israeli. Mrembe. Mrembe sana. Chamgei. Amune? Nimefurahi.
Baibai inendet.
Sina la kusema.
Ketyin ng'oliot otokotin.
Karibuni wageni.
Otokotin toek. Feel free.
Basi asante, Ametukaribisha.
Kongoi mising. Akotachech.
Nataka nilete director ya bishops.
Tache director nebo bishops.
Kama uko hapa karibu,
Kot komi kireyu
ili uweze kutuletea makao makuu.
Sikobit kotach headquarter.
Karibu sana.
Basi haleluya, Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Baba wetu askofu, mama wetu mpendwa, GSA, makuhani na viongozi wote, mrembe mrembe, mrembe ya Yesu, mrembe ya sana. Bwana asifiwe. Wageni wa Kristo, Bwana asifiwe. Mrembe mrembe, mrembe sana.
Chamgei kabisa.
Right Reverend Jackton Aduol, nikiwa mwenyekiti wa maaskofu wa majimbo, mzaliwa wa Siaya.
Inendet nebo ng'echeret Kobunu olibo Siaya.
Nilitoka Siaya saa 11 asubuhi Kama mmoja wa cabinet wa askofu, nikaona nije nishuhudie.
Kobunu Siaya sait 11. Ko cabinet Konyo koker kit
Kabla sijamleta GSA, kuna tangazo moja tu kwa county bishops.
Kotom Mi ng'olyo nebo county bishops.
Tarehe 14 tuna mkutano Nineveh kuanzia saa 12 jioni.
Tarikit 14 komi tuyet Nineveh Kong'eten 12.
Wale mabishops ambao wanazoea kukosa mkutano,
Bishops chon chome kotebi en tuyet,
itakuwa ni shauri yako ukikosa huo mkutano.
Kole koleweneng'ung kot imete.
Kuna kiwango tulipatia counties
Kole mi kiwango neikochi counties
na counties hawajatimiza hiyo ahadi.
Kole kotom kotar counties.
Hata Kericho hawajatimiza.
Akot Kericho kotom kotar.
Kwa hiyo naomba Secretary Kericho usaidia bishop,
Asome karaniatab Kericho County
tunapofika tarehe 14 aibu isitokee kwa Kericho.
sikeite 14 Kole koistoge aibu en Kericho.
Sitaki kuongeza mengi, Ndugu GSA, si karibu baba.
Mamache amwa chechang.
Asante sana.
Baba Askofu, Profesa, mama wetu daktari, viongozi wote na madhabahu, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono, Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigia Yesu makofi tuone kama mna furaha. Haleluya.
Haleluya.
Hebu tulio huko tupungie Yesu mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Kama una furaha siku ya leo, hebu pigia Yesu makofi tusikie.
Jesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Siku ya leo ni siku muhimu,
Betutab raini ko betut nebo komonut,
ni siku ya furaha.
Boiboiyet.
Yesu ametuwezesha kufika mahali hapa.
Kakoyanwech Jehova kemi betutab raini.
Mtumishi wa Mungu licha ana shughuli nyingi,
Ngandan tinye panganutik chechang,
lakini Mungu amtunuku hii saa na hii siku ya leo
kole kokochi Jehova boroindo ak saisiechu
awe katika boma la kiongozi Bwana Ngetich.
Kole kokochomchi Jehova komi bometab.
Kwa hivyo